Yusufu Mwisendi. Hapa ni matapeli walikuwa wamevamia kiwanja cha Blaza, kila wakiitwa, huyu ni kakaangu, kila Tarimo, kila wakiitwa miaka zaidi ya 20, kesi zishaenda imeshindikana. Sasa wakiitwa hati, leteni hati, hakuna. Kuna mtu anaitwa Ngosha alikuwa mlinzi kaungana na matapeli. Sasa ndio hilo tatizo.
Okay. Kwa hiyo leo ndo wameamua kuja kufanya operation.
Sisi tumeshapata kibali cha ujenzi, kwa hiyo kumechukua kibali, sisi tunafanya usafi tujenge basi.
Ndio. Okay. Kwa hiyo kibali cha ujenzi kime kutoka wapi?
Tukue Manispaa wilaya Kinondoni.
Okay. Na watu wa manispaa wenyewe wako hapa?
Wapo hapo, si ndio engineer ulikuwa unaongea naye?
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hapa sisi tunafanya usafi ili ujenzi uendelee. Kibali kiko okay tayari, na walishaambiwa muda wavunje toka mwaka jana, watoa uchafu wao. Kwa sisi tunaweka uchafu wao nje, tuendelee na ujenzi. Basi.
Kwa hiyo baada ya kuna nini ujenzi mara moja.
Tunaendelea na ujenzi, kibali tumeshalipia serikali.
Na labda rai yako nini?
Si kwamba watu wawe na hofu na Mungu kupora mali za watu kwicha. Unakomaa mali si yako, lete document hakuna. Yaani watu wawe na hofu na Mwenyezi Mungu basi. Kwamba hii ni mali yangu, jasho langu basi. Ndio tatizo lilopo hiyo.
Kwa jina naitwa Ali Rashidi Mbonde.
Sauti kidogo.
Ali Rashidi Mbonde.
Ndio.
Na hapa niliposimama mbele ya eneo hili ni kwangu, na nilipata 1988 na nikawa nalipia mpaka hapo ulipoingia mgogoro. Na mgogoro huu umetokana na kupewa watu wengine tena au watu wengine kununua. Kuna mtu mmoja anaitwa Judith, yeye kaingia kwenye eneo hili lakini kwa kununua, lakini ofa zao zote ni za jiji. Alafu kuna Tarimo, Tarimo naye amenunua, na katika kununua kanunua kwa mtu mmoja, jina lake sitaki kulitaja au silikumbuki, lakini naye kanunua. Lakini mimi peke yangu ndo nimepewa kiwanja hiki na wizara, na hao wengine wote walipewa na jiji miaka ile ya 89, 90 na kuendelea. Leo kwa mshangao mkubwa, lakini kabla nizungumze, kabla ya mshangao, kulitokea na kushtakiwa hapa. Mimi nilishtakiwa na huyo Judith kuonyesha kwamba kiwanja sio mali yangu, kiwanja cha Judith. Lakini bahati nzuri tulishtakiwa mimi na huyo Tarimo, wote tulishtakiwa. Kwa mara ya kwanza ilikuwa 2017. Walipeleka kesi Mahakama Kuu. Mahakama Kuu wakaseke out ile kesi kwamba haina mashiko. 2010 wakapeleka tena mashtaka Mahakama Kuu, na Mahakama Kuu nao wakasema hii kesi haina mashiko, ikafutwa. Lakini mimi ndo ninayeishi hapa na familia yangu na vijana wangu, na tangu miaka hiyo na document ninazo, nayo ofa na ofa nimeilipia, lakini mpaka ilipoingia Mizengo kuhamisha ile namba ya kiwanja baada ya 787 wao wakataja 287, wakaniletea demand note hapa, mimi nikaenda nikalipia. Lakini kwa mara ya pili kwenda tena kule nikaambiwa hiki kiwanja hakipo, lakini mimi ndo niko ndani hapa. Sasa ikawa zigzag. Kwa hiyo matokeo yake sasa tunaendelea kesi mahakamani, na kesi imekwisha tarehe 4 mwezi uliopita. Bahati mbaya mimi sijapata judgment, lakini kesi imekwisha kwamba kesi imefutwa na gharama zilipwe na yule aliyoshtaki. Yani mimi nidai gharama na huyo Tarimo naye adai gharama, kwa sababu wote tulishtakiwa. Bahati mbaya iliyopo kwamba Tarimo naye ana hati. Hiyo hati ni ya jiji. Hati tunazofahamu zinatoka wizarani, lakini yeye hati yake kapewa na jiji, wizarani wamekuja kuisajili. Sasa wanatuchonganisha watu wa ardhi kati ya sisi tunapambana kiwanja na wao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kesi imeisha, lakini haijaisha kwa sababu mtu yote anaweza kukata rufaa ndani ya siku Ndani ya siku 90. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi judgment hamna, lakini nakuja hapa leo hii Tarimo kachukua mabouncer amekuja hapa na mfanyakazi wa jiji kuja kusimamia zoezi la kutoa, na hata hivyo wameshamtoa yule mlinzi hapa ambaye ndugu yangu mimi wamemtoa, na vitu vyake ndo kama mnavyoona viko nje hapo. Tunauliza kibali hicho anasema wao wanajua wao jinsi gani wana act kwenye shughuli hizo. Kwa hiyo sisi hatukuruhusiwa kufanya kuonesha kuangalia document zozote zile. Mimi sasa hivi ugomvi wangu mimi na serikali, sio Tarimo.
Ndio.
Wala Tarimo hana ugomvi na mimi. Ila anatengeneza ugomvi na mimi. Tarimo anatakiwa apambane na serikali, serikali ndio ajue nani ndio nani. Kwa hiyo mimi mgomvi wangu serikali, sio Tarimo.
Sasa unalipi sasa la kuiambia serikali?
Tunafuata misingi ya sheria tu, kwa sababu kama wanachukulia kitu rahisi na wanachukua action bila kufuata sheria ni wao.
Ndio.
Mimi sina ugomvi, sipigani wala nini, ila chosema sisi tutaendelea kwenda mahakamani.
Kwanza kwa majina naitwa Bonaventura Mwalongo. Kwa leo hapa nasimama kutoka Edlam Advocate. Ni kwamba kilichojitokeza leo siku ya Karume Day, ambapo ofisi nyingi za serikali zikiwa zimefungwa, imejitokeza hali ya sintofahamu katika eneo la kiwanja namba 787 kilichopo Msasani, Bonde la Mpunga. Kiwanja hiki namba 787 kimekuwepo katika mgogoro kwa muda mrefu kikihusisha watu tofauti tofauti, lakini kwa sasa Edlam Advocate inatambua kimekuwa kikihusisha watu watatu, ambapo ni watu watatu. Kati ya hao watu watatu ikimhusisha mteja wetu Bwana Ally Bonde ambaye ndiye mmiliki wa kiwanja namba 787 kwa shauri lililokuwepo Mahakama Kuu idara ya ardhi namba 210 ya 2020. Kwa muda mrefu ni mjadala ambao umejadiliwa kiutawala, lakini pia umezungumziwa kwa vigezo vya kisheria, ambapo mpaka tarehe 24 mwezi wa 3 2022 mahakama ilifanya maamuzi. Maamuzi haya yalionyesha dhahiri kwamba Mahakama Kuu inakosa kufanya maamuzi kwa kuwa eneo hili lina utata. Lina utata kwa kuwa kiwanja kimoja kinataja watu watatu, mmoja mwenye hati, wawili wana ofa. Ni eneo ambalo yupo rais wa awamu ya 4 anaishi. Matendo haya ya migogoro yako kwenye macho ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 kwenye eneo hili. Lakini pia kuna familia ya Bakhresa, iko kwenye familia ya Bakhresa, eneo ambalo lina changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa leo hii, kwa sababu mimi sio msemaji wa mwisho katika Edlam Advocate, lakini chukulie tu kwamba tunategemea vyombo vyetu vitaendelea kusimamia haki, watumishi wa serikali waliopewa wajibu kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu watatimiza wajibu wao, na hali hiyo itapelekea kuondoa migogoro kama hii inayojitokeza katika eneo hili ambalo ndugu waandishi leo umefika baada ya kusikia hii taharuki iliyoweza kujitokeza na mmoja kukamatwa kwamba anashikiliwa yuko ndani akituhumiwa kwamba eti amefanya uharibifu fulani katika eneo hili. Lakini busara ya OCS baada ya mawasiliano na OCD hali kadhalika RPC wa Kinondoni imetizama kwamba jambo hili kumbe lina taarifa ndefu zinazohitaji zifanyiwe uchunguzi wa kina, kila mtu aitwe kwenye dawati lake kwa makosa yake, aadhibiwe kwa mujibu wa sheria zilizopo ili haki iweze kusimama. Kwa hiyo anaweza kaweka walinzi akachelewesha hiyo haki kwa leo akasababisha usumbufu, lakini mwisho wa siku tathmini ya athari yote iliyojitokeza yote itajumuishwa katika hatua ambazo zinafuata.
Ni kweli sisi tunafahamu mgogoro wa kiwanja namba 757 Bonde la Mpunga kati ya Msasani Ni mgogoro wa muda mrefu sana na upo kati ya somebody anaitwa Mr. Tarimo na somebody Mr. Mbonde. Na katika eneo hilo ilionekana kwamba scenario ya mgogoro kwamba wawili wakiwa na ofa na mwingine akiwa na hati, kwa maana Mr. Tarimo ana hati na watu wawili wengine walikuwa na ofa. Kwa hiyo sisi kama manispaa, wakati mgogoro ukiendelea ikiwa kesi mahakamani, tuliacha mahakama iweze kufanya maamuzi yake, na ilifikia muda kesi mahakamani iliisha, na mahakama ilimpa haki Mr. Tarimo kuwa ni mmiliki halali, na sisi kama mamlaka ya halmashauri ya manispaa tunatambua hati miliki aliyokuwa nayo hati Mr. Tarimo, na ndio maana kama mamlaka tulimpa kibali cha ujenzi kwa maana cha kuendeleza. Na kwa hatua ya kwanza ilikuwa kwamba ni kwa ajili ya kuondoa uzio uliokuwepo ili kuweka uzio mpya kwa ajili ya maendelezo zaidi. Sasa scenario ambayo iko pale ni iko kati ya makundi mawili. Bado upande mwingine unataka kukata rufaa zaidi kuonyesha kwamba haujalizika. Sasa kama haujalizika, ina maana hatua za kimahakama zaidi wanaweza wakazifuata, lakini ile haizuii manispaa kumpa yule kibali cha ujenzi cha kuendeleza eneo lile, kwa sababu tayari ana hati miliki na ana vigezo vyote na sifa za kupata hicho kibali cha ujenzi. Mwenye hati ameenda mbali zaidi. Ofa ni neno la Kiingereza kwamba tunakuofa hiki kiwanja. Inawezekana umepewa ofa hujakamilisha zile qualification zote za kupata hati miliki.
Na huyo alopata hati ikawaje akapata wakati mwingine tayari ana ofa.
Sasa ndo scenario hiyo ndo nimesema hiyo sasa ya kufanya search kujua kwamba ni nani ana uhalali, lakini si tunatambua ruling ya mahakama iliyosema mwenye haki Tarimo ambaye amepewa hati miliki, na maana wamejiridhisha baada ya kufanya search na kujiridhisha kwamba kwa scenario hii tunampa haki Mr. Tarimo. Ingawa kungekuwa na uwezekano mahakama ingeweza kufanya ruling kumpa haki mwenye ofa kama ingeonekana yule mwenye hati ameenda kinyume cha sheria katika kupata ile hati yake. Lakini mathalani mahakama imeruru imempa haki yule yule mwenye hati, sisi tunaamini hati yake ameipata kihalali.